Kwenye site ya Cryptex itaonekana hivi kwa mara ya kwanza. Sasa ikiwa inaonekana hivi, utabonyeza kwenye hivi vidoti vitatu. Hivi vidoti vitatu hivi. Hivi vidoti vitatu hapa. Sio kama vile hivi hapa. Ukibonyeza kwenye vidoti vitatu hapo juu, hiyo mistari mitatu. Sawa? Utafanya hivi. Ukishabonyeza kuna neno login. Ile login ili. Utabonyeza kwenye neno login hapo. Ukishabonyeza kwenye neno login itafunguka hivi. Na ikifunguka hivi sasa hapa, okay, hapa sasa hapa utaweka email address yako kama tayari umeshakuwa nayo. I mean, unakuwa umesha create account. Kumbuka in login. Alafu utaweka password hapo. Utaandika, okay, utaandika email yako. Kwako ni, let me guess, ni wnkamba@gmail.com. Kama umesha create account itakuwa hivyo @gmail.com, alafu hapo utakuja kuweka password yako. Assume tayari unakuwa umeshaweka password yako kutoka kwenye nani ile iliyokutumia pale. Then unakuja unabonyeza neno login. Hakikisha login, ukishabonyeza mara moja leave it to work. Usibonyeze tena hata kama unaona kama vile haifanyi kazi, lakini inafanya. Kwangu mimi hizi eneo ziko huku. Ukiangalia hapa kuna kama kimstari hiki hapa. Hiki kimstari kinaonyesha it's loading. Hiki kimstari kwenye simu zingine inakuwa upande huku juu. Utakiona sasa samu ya huku. Lakini kwenye simu yangu mimi nimeweka hii search bar iwe chini. Ndio maana hii neno inaonekana hapo. Hii inaonyesha kwamba ile pressing ulipobonyeza pressing tayari inafanya kazi, it's working. Kwa hiyo usije ukabonyeza tena hapa hata kama unaona haifunguki. Kwa mfano hapa utaona ni some seconds tayari zimepita lakini bado haijafunguka. Leave it, just relax. Unaweza kuwa tunashika na screen yako ili isiwe dim, then boom, unaona inafunguka. Kwa hivi ndivyo ambavyo inaonekana ndani yako. Na ukiangalia hapa hii dashboard ya mtu, tafadhali I'm sharing this for this purpose. Ukiangalia tayari ilikuwa dola thelathini elfu na mia ngapi? Na mia mbili arobaini, sasa hivi ni mia tano na tisini na tano. Kwa kuna ongezeko kubwa la dola 100 wiki nzima, jana tulitengeneza dola 12. Lakini ukiangalia chini hapa watakwambia mapato yako yote kwa jumla yataendelea kuonekana huku. Okay, hii hapa, yes. Inaonyesha jumla ni kiasi fulani tayari kimeshaingia. Kwa hiyo huu unasema from staking tayari umeshatengeneza dola mia ngapi? Mia tatu na hamsini na tano. Umeshatengeneza faida from staking. Na ukija kujumlisha unapata mia tano na ngapi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utafanya, utaangalia ukitaka kuangalia namna ambavyo details zako zingine zinaendelea. Yes, hapa ndipo nataka hapa. Sasa hapa, okay. Profit from staking utaona hii hapa. Na hii ni loan iliyowekwaga. Okay. Hii loan ilikuwa ni hiyo hapo. Kwa hiyo utakuwa unaangalia faida hapo. Lakini hapa inakuonyesha moja kwa moja wazi. Unaona mikataba mingapi? Inakuonyesha na mkataba mmoja. Utaona total balance ambayo tayari iko staked. Uzuri inafanya compounding. Kwa hiyo ile faida inayotengenezwa inaingia kwenye staking pool moja kwa moja. Na ukitaka sasa mambo mengine ya ziada unaingia hapa kama nilivyoelekeza. Kwa hiyo utaingia hapo, baada ya kubonyeza hapo utasubiri ifunguke tena. Haitakaa muda mrefu sana, itakufungukia kama hivi. Hizi ni overview ya active DeFi staking yako inavyoendelea. Utaangalia profit made. Utaona sehemu nyingi hapa. Utaona taarifa ya overview, hii ni jumla, alafu hii ni nani yako. 35 tayari imeshatengenezwa, jana ilitengenezwa, last profit ilikuwa ni hiyo hapo, na mkataba wako ni mkataba wa miaka miwili. Sawa? Miaka miwili. Ndio huo ambao tunaona hapa. Kulikuwa na mikataba mingine ingekuonyesha huko chini, lakini kwa sababu tuna huo mmoja ndio huo. Na ukibonyeza sasa hapa chini. Sawa? Hapa chini ni contract yako. Sawa? Unachotakiwa kufanya kwa mfano unakuja unabonyeza sasa hapa kwenye hii arrow hii. Hii arrow hii. Ukibonyeza hapo utapata maelezo mengine ya ziada. Utabonyeza hapo na maelezo ambayo yanatolewa hapa ni kuhusiana na contract yako, expiry date yake itakuwa lini, mwanzo na mwisho, mwenendo mzima wa contract yako kuanzia balance na vingine vyote vinavyoendelea kama unavyoona. Ukifika chini itakuonyesha taarifa zingine za muhimu. Kwa mfano kuna taarifa hizi hapa, terms ni ya siku mia saba na ishirini na saba, loan secured, ulinzi wa mkataba wa mkopo kwa asilimia mia moja, daily profit ndio. Haya, monthly fee, kuna gharama za kila mwezi unalipa mia mbili na kumi kwenda kwenye insurance premium, alafu kwa ajili ya bima ya ulinzi wa nani yako. Lakini baada ya hapo kuna monthly fee ambayo ni handling fee, hii hapa dola 30 itakuwa inakatwa automatic, inakatwa automatic, hautahitaji kulipia tena. Loan interest per year, wenyewe watakuwa wanakata dola mia mbili na ngapi, ile ni interest ambayo inakuwa inakatwa na benki ambayo wameweka hiyo pesa huku ku stake, itakuwa ni elfu mbili na arobaini na moja kila mwaka. Ukitimiza mwaka mmoja itakatwa, mwaka wa pili pia ambao tutakuwa termination utakata dola elfu mbili na arobaini na moja. Kwa hiyo secured loan 100% ni hapa iko secured.
Usalama upo 100%. Na hiyo itakupatia baada ya hapo utakuja kuterminate, itakuja kupatia faida ya dola 22,000. Lakini hapa chini wanaonyesha inaonyeshwa nini? Hapa chini inaonyeshwa contract ziko ngapi? Ni contract moja, bundle unit ni mkataba mmoja. Hapa chini nasema contract date ilikuwa tarehe ngapi hii? Okay, sorry. Nasema ni tarehe 20 ngapi? Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 8 2020 ngapi? Haya, ukienda hapa chini pia itakuonyesha mwisho wa tarehe 20, tarehe 14 mwezi wa 8 itakuwa mwisho, na last profit iliyotengenezwa kwenye mkataba wako ni dola 12 jana, muda ule ambao ulijiunga, na total profit ambayo tayari imeshatengenezwa ni dola 355 kama faida. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunafanya na kuja kuangalia. Na hii contract yako utaangalia zile monthly fees na kwa paid per month, wamesema iko paid. Kwa hiyo umeshatengeneza faida hiyo asilimia 1 mpaka sasa hivi, na siku ambazo zimebaki ni hizi hapa. Siku ambazo zimebaki ni hizi hapa kwa siku hazigandi kutoka kwenye siku 700 na umesha unakaribia kumaliza 100. Kwa hiyo tunaendelea. Ukiangalia hapo hiyo inaendelea na kuonyesha last profit, last 15 days profit jinsi inavyoenda. Ndio maana naambiwa hii sio upatu, hii ni kitu real halisi. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huru. Kama kuna swali lolote niulize, ila hapa nimekuelekeza kila kitu. Ukimaliza kufanya chochote, hakikisha una log out. Hakikisha una log out hapa. Utabonyeza hapo kwenye hicho kimtu kama hivi, alafu utakutana na hili neno sign out. Hili neno la sign out hili. Bonyeza hapo. Hakikisha kila wakati unapo login unahakikisha una log out, una sign out hapa. Kwa hiyo nitabonyeza hapo, itanitoa kama hivi. Nikishatoka utaona kabisa kuna attention user logged out successfully. Ujue uko vizuri, unaweza kaendelea na mambo yako mengine.